Labda kama ulikuwa na wazo la kuondoka kabla, basi tunaomba ulifute ili usije ukaharibu sifa ambayo tumeitoa ya Tabata. Bwana asifiwe. Lakini kama una dharura na jambo ambalo ni lazima uondoke, naomba uje uninong'oneze ili uende na amani ya Bwana. Bwana asifiwe. La pili ni washukuru sana usharika wa Tabata, mchungaji na vikundi. Mimi ni mpitaji sana wa barabarani huko. Sasa kila ninapopita nikiona kanisa KKKT lazima nisimame. Kwa neema ya Mungu si ameniambia mimi mchungaji wa makanisa ya KKKT, kwa hiyo ninapita. Sasa nilipita hapa Ruvu darajani nikakuta pana mabadiliko, wamepata vitu vya kupigia magoti, viti, vitambaa, na nikaambiwa ni kwaya fulani kutoka Tabata. Sasa mimi sijui ni kwaya gani, manake mahali pale nilikuwa napita, yani kwa Kiebrania pale pafujufu. Yani hapana nini, hapana hadhi, pafujufu fujufu. Lakini sasa kwaya kutoka Tabata, sijui ni ipi, naomba ile kwaya isimame tuwapigie makofi. Tatu, mbarikiwe na Bwana. Mfike hapa sababu mwishoni tutakuwa na majukumu mengi. Mfike hapa tupige picha pamoja kabla hatujaendelea. Kamati chini ya mwenyekiti Kiosi, usiwaache wazee wa kanisa, sio? Waje hapa tupige picha, na niseme kwa uwazi kwamba si tunajenga. Asante sana, barikiwe. Akishapiga sasa la maaskofu unaweza kaenda, sababu tuna kazi sasa hapa, tupige picha tu hivi hivi. Bwana asifiwe. Mwenyekiti ametuambia tunatafuta milioni 260 hivi eti na 62. Kwa hiyo kama sisi tuko zaidi ya 30 40 hapa, ikiwa milioni moja moja na nini, tunamaliza haraka. Mwenyekiti, naomba utaanza, utatamka jina ili waandike vizuri pale na milioni ngapi ambayo utakuwa unachanga. Waandishi wako wapi? Mimi nitakumbuka, nitaandika mimi. Kumbe waandishi ninao hapa hapa, wataandika tu. Endelea. Ila usiandike jina lako kwa sababu unaweza ukasahau jina lako. Mwenyekiti,
Ndio naanza kusema? Jamani, mnisamehe mwenyekiti, jamani.
yaani unatuambia kwa kiasi gani utatafuta katika hizi
Zinazotafutwa nafikiri
wewe.
naomba nitafute 500,000.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunazungumzia milioni, mamilioni, si ndio? Hebu tutumie lugha nusu milioni, eh? Ehe, nusu milioni. Asante. Haya, wajumbe, nani mwingine? Katibu ni upi? Mama Nsanzigwako. Nsanzi sio Nsanzigwako. Lakini na lile jina amesema Nsanzi, sio Nsanzi. Umemaliza shule akasema yani Mungu ni mwema na jina limebadilika. Amen. Wakina mama hongereni sana. Huyu alianza hivi hivi, lakini aliniambia naanza kusoma na tukaanza kuombea. Asante. Hebu sikilizeni sasa. Huyu mama manake anachanganya na shukurani humo humo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa kweli ninamshukuru na kumtukuza Mungu kwa namna ya pekee, kwa sababu baba askofu na mkuu wa kanisa nilimshirikisha kwamba naanza kusoma kuanzia ile 2009 mpaka 2013 Novemba nikamaliza. Kwa hiyo baba askofu, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa maombi na ninaomba uendelee kuniombea. Pili, kwa shukurani hiyo, pale kwangu nyumbani nimelima nyanya kwenye greenhouse. Hizo nyanya hazina dawa wala hazina, wanasema vile vingine, ni nyanya ambazo yani ni nzuri, unaweza ukatafuna hata bila kuosha. Ninazo pale kilo 15.
Nimeleta kwa ajili ya baba askofu, lakini ninazinunua kwa 500,000. Naomba mama Erika akabidhiwe lile box kwa sababu ninazinunua, zimetoka nyumbani kwangu lakini nazinunua. Lakini nikafikiria mama taenda kupikia nini hizi nyanya. Nimemleta jogoo. Naomba binti yangu aje amwangalie ni jogoo gani aliyetoka nyumbani mwangu, pia nampa kwa 500,000. Kwa shukurani na unyenyekevu mbele za Mungu. Tumetoa sisi kama kamati mbegu, nafikiri wote washarika mlikuwa mnasikia nikitangaza leo na kesho, lakini bado nitaendelea kumtumikia Mungu na kutoa, na kila kutoa kuna baraka. Naomba kwa uaminifu kabisa, mimi na familia yangu tutatoa 1,000,000 na jumla itakuwa 2,000,000.
Amina, Bwana asifiwe. Ah, mama sogea hapa mama, manake milioni 2 hizo huku nikikushika mkono afu napiga picha. Bwana asifiwe. Na jogoo kwa askofu na nyanya zile zisizokuwa na maradhi kabisa. Bwana asifiwe. Mama, nitasafiri kwa hiyo liwekwe kwanza. Bwana, hivi paza sauti navyo. Bwana asifiwe. Hii kamati naipenda. Huyu mama tutaendelea kumwombea. Alianza akiwa mtu mzima hivi hivi na akamaliza. Ukiwa kwa Bwana hakuna kitu kitakachokushinda. Bwana asifiwe. Mama Nsanzugwanko, manake wamesema Mama Nsanzi, kumbe huko wanakatiza jina eh? Karibu. Naomba sasa mtulie. Wakina mama wanaposema ni lugha ile ile. Karibu.
Lakini nikatingwa kidogo. Nina shilingi milioni 1 kwa ajili ya kituo. Hii ni ya watoto wa Mtoni, naomba msiweke kwenye harambee.
Wamtoni, asante sana. Kwa hiyo kumbe walikuwepo bwana.
Hapa kwa niaba ya familia ya Nsanzugwanko tunatoa shilingi milioni 1.
Amina. Mungu akubariki sana mama. Asante. Mwenyekiti, makamu wa mwenyekiti na katibu, sasa mnaweza mkaenda ili tuwaache hao wengine. Asante. Tunaendelea. Ni nani mtunza hazina? Ni nani mtunza hazina? Lakini mtunza, aha. Chiara. Asante sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mtunza hazina wa kamati. Mimi na familia yangu tutatoa 500,000.
Amina. Mungu akubariki mama. Asante, naomba usogee. Sasa mzee Mmanyi alikuwa na hamu kweli ya kusitamka. Naomba aje mzee Mmanyi. Karibu mama Mmanyi na baba Mmanyi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza umo kwenye kamati ya kuandaa ile mkutano ule pale mtakuwa Jangwani.
Ndio. Mkutano wa Umoja wa Makanisa unafanyika tarehe 21 mpaka tarehe 28 mwezi ujao, mwezi tunaoanza kesho kule Jangwani.
Ndio.
Kwa hiyo ningeomba sana sana kupitia wewe Baba Askofu, kama tungeacha kupanga vitu vingine, kwa sababu kuna maombi muhimu ya kufanya pale na mkutano wa Injili pale Jangwani.
Sisi tumesema Waluteri tutakuwa pale wote.
Asante sana.
Asante sana.
Kuhusu hili, mimi na mke wangu Violet tutatoa shilingi milioni 1 na tumeleta 500,000 Hamadi Kibindoni.
Amen. Asante sana. 21 mpaka 28 na wametoa milioni 1. Asante sana baba. Mungu akubariki sana. Asante sana. Naomba tuendelee sasa bila yani protokali inazingatiwa. Yani wewe sema tu. Wale shemeji yangu aanze kwanza. Na mimi sikujua kwamba amekuwa mzee wa kanisa Mama Kalioti. Nimefurahi mwe, nimefurahi mwe. Unajua unapokuta ndugu yako yuko kanisani na watu wanamuinua uzee wa kanisa na nini, ujue ni neema ya Mungu eti. Manake ungeweza kumkuta yuko huko ovyo ovyo tu, lakini mzee wa kanisa tena umeteuliwa na mchungaji eti. Hebu sema sasa, mshukuru Mungu humo humo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na familia yangu tunamwahidi Mungu kumtolea 500,000.
Amina, Bwana asifiwe. Sasa andikeni 700,000. Mume wake hakuja, Na ni ndugu yangu, kwa hiyo ongezeni pale, utamwambia na nitampigia simu sasa hivi. Weka 7 au tuweke milioni kabisa. Weka milioni hapo. Yaani nina furaha sana. Kwa nini hakuja na mimi nimekuja kanisani? Wow. Nenda mama. Yaani ngalele, yaani nimeshukuru mno. Mama Kalioto na Mr. Kalioto milioni 1. Ukisikia Kalioto, wewe kama ni Mluteri wa kutoka kule nyanda za juu kule. Amefanya kazi kubwa sana huyu baba, wa katibu mkuu wa miaka yote. Sasa nafikiri kutokana na shida zisizoweza kuzuilika mume wake hakuja. Lakini hiyo itamwambie nimemtamkia hapa na yeye apate neema. Naomba kipaza sauti kiko wapi kile kingine? Aha, nani mwingine sasa? Katibu eh? Katibu wa usharika. Mtoto huyu mtoto wa mchungaji? Ah, sasa nimefurahi. Mnajua ni mtoto wa mchungaji? Kerefu. Yaani hamkujua? Mtoto wa mchungaji huyu. Maana yenyewe mnajua watoto wa mchungaji ni wakorofi. Hamna. Hata yule pale mtoto wa mchungaji. Hebu simama mtoto wa mchungaji. Huyu naye mtoto wa mchungaji. Kuna mtoto wa mchungaji mwingine jamani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tutapiga picha baadaye watoto wa wachungaji tu.
Nitatoa, asante. Nitatoa 500,000.
500,000. Asante sana mzee Kerefu. Na wewe unampa kipaza sauti unaitaka akufuatie. Ehe. Unaweza ukaenda baba. Mtunza hazina huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wa usharika wote wa Tabata. Ukiona umechaguliwa Tabata ujue kweli wewe mwaminifu. Tabata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na familia yangu tutatoa milioni 1.
1,000,000. Asante sana. Mmeshamwandika eh? Asante sana. Hizo okay, safi. Nani mwingine? Mpe unayetaka. Mmenifurahisha lugha, naona milioni milioni hiyo super.
Mimi na familia yangu tutatoa milioni 1.
1,000,000, safi kabisa. Yaani tunamaliza sasa hivi. Asante sana. Maana leo nimeambiwa ni watu wa Tabata tu. Maana walikaribisha wageni. Wageni waliposema wageni wasimame, kuna wageni ambao mimi nawafahamu hawasali hapa lakini wakakaa. Yaani wapo wamepewa nafasi kujitambulisha wasimame, wao wakakaa, lakini mimi nawafahamu. Huyu si anatoka Keiko, huyu anatoka Kurasini huyu, lakini wamekaa. Nawafahamu wageni wapo lakini wameogopa. Asante sana. Huyu sio wa Mburahati huyu, lakini wamekaa. Ni unyenyekevu pia. Tuendelee. Bwana asifiwe. Tuendelee. Wanaogopa. Ngoja basi mimi nitawachagulia tu. Haya. Na majina yao. Haya, asante. Wataje wao majina au niwatajie mimi? Mimi naweza. Endelea baba. Kwamba huyu ni Walter, huyu ni nani, si ndio? Na wajua mimi si ndio mchungaji wao.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu nitatoa milioni 2.
2,000,000. Mungu akubariki. Sasa tumeanza kwenda juu. Asante sana. Huyu ni rafiki yangu. Bado marafiki sisi eti? Mama yuko wapi? Asante. Tunawaombea katika jina la Yesu apone. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitatoa 100,000.
Amina, asante sana. Ha?
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu tunatoa 500,000.
Amina.
Mtamke majina tafadhali.
Unataja jina ili pale waandike tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu kwa msaada wa Mungu,
Yaani jina lako.
Jina kwanza.
We familia unayo sawa.
Matthew Masawe,
Matthew Masawe, sawa Masawe.
kwa msaada wa Bwana tutatoa 250,000.
250,000. Unatoka Masama? Unatoka Masama wewe? Na jana nilikuwa huko. Nimetembelea pale, uwezi ukaishia hapo, nimekanyaga Masama jana. Hebu malizia basi. Mungu akubariki. Nilikuwa toka Nguni nikaja mpaka Masama jana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Yeremia Kileo, nitatoa nusu milioni.
Nani jina?
Yeremia Kileo.
Yeremia Kileo. Utatoa 500,000. Asante. Una? Yaani amekuja kanisani? Hajaja kanisani. Tabata, mbona muongozani nao? Ni mmanyi tu. Nahitaji semina eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi na mke wangu tutatoa 500,000.
Nimekuja naye.
Hapana.
Umekuja na mke wako?
Anaumwa, alifanya operation.
Amina. Bwana waponye wenzi wa hawa ili wawe. Asante sana. Jina lako anataka kwa ajili ya kuandika.
Stanley Manyi.
Stanley Manyi. Stanley. Na siku afya bana. Alafu ulisema utakuja, hujaja tena. Asante. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Bado uko NMB, sio baba? Tunaombea mpaka ofisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu, mume wangu mpenzi na watoto wetu wanne tutatoa 500,000.
Amina. Yuko baba mume wako hapa?
Yupo.
Wewe ndio wa kwanza. Yuko wapi jamani mume wa huyu? Njoo mume wa huyu. Mpaka mtu anakuambia mume wangu mpenzi eti. Shukuru Mungu kwa hilo na wewe ongezea pale juu yake hela. Sio jambo dogo kuja na mume wako na mke wako kanisani, sio dogo eti baba. Wengine sio ongezea humo humo, ni shukurani. Shukurani sio mpaka utangaze. Toa tu leo hii. Na mke mwema kutoka kwa nani? Ukiona mke anakwambia punguza, ujue hajatoka kwa Bwana. Hebu mwambie basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nitaongeza milioni 2.
Jumla itakuwa ngapi? Amen. Milioni 2. Asante sana. Amina. Mungu yu mwema. Milioni 2. Asante sana. Asante. Gurisha. Gurisha. Mimi na wewe tutaendelea kuwasiliana mpaka tukamilishe. Hatujui Bwana kwa nini anakuambia umalize hivi. Wewe tutashirikiana. Andika lile alilosema. Hapa si ni madhabahuni Bwana, tumesema Mungu yuko hapa eti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Caroline Moshi, mimi na familia yangu tutatoa 500,000.
Na wewe mume wako yupo? Hayupo eh? 500,000. Yuko nyumbani? Kaenda wapi? Mwambie askofu anakusalimia, alitaka kufahamu. Atatuongezea 200,000 tena zingine za kwake eti. Itakuwa jumla ngapi? Moshi. Nataka sana kumfahamu huyo Moshi. Amesafiri na Mungu atambariki, atarudi salama eh? 700,000 eh? Endelea mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu Foibe Matayo. Mimi na familia yangu tutatoa 300,000.
Yaani yeye Foibe alijua nitamuongezea. Kwa hiyo amefanya hesabu, usichafue karatasi. Yaani weka ni 500,000. Tatu amesema alijua mimi nitamuongezea tu. Dada yangu Foibe, asante sana. Mungu akubariki sana. Uendelee vizuri. Ukiona mpaka kanisani wanakuamini kukupa karatasi uandike mambo ya hela, shukuru Mungu. Asante Foibe.
Bwana Yesu asifiwe.
500,000. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Esther Bange Niima. Mimi na familia yangu tutatoa 1,000,000.
Asante sana. Mungu akubariki. Yaani bwana usimdharau mtu. Yaani nikasema huyu Unisamee mama, mimi ni uko kwenye kiwango sijui cha nini pale. Kumbe bwana ndio muona Yesu alisema jamani acheni magugu na ngano eti. Nikafikiri huyu laki sijui ngapi. Hata sasa milioni. Ndio ukisema milioni unanifurahisha sana. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Nsia Mbuya.
Nsia Mbuya.
Yes, mimi na familia yangu tunatoa 500,000.
Asante.
Lakini tunayo majogoo matatu makubwa.
Hey, yatanadiwa pale.
Ungependa mmoja achukue askofu.
Ukifikia wakati ule linadi tu au unataka jamani,
Huyo jogoo wa askofu taongezea 100,000.
Utaongezea 100,000. Jamani, kuna jogoo anataka ale askofu lakini 100,000. Apewe. 100,000. Apewe.
Anayepinga askofu asile jogoo 100,000 apande juu yake. Yeye ya kwake ni 100,000 na jogoo.
Ongezea 50. Ongezea 50. 150,000 amesema. 150,000.
150,000. Yupi jogoo wa kwako pale?
Labda hawajawaona majogoo ni makubwa.
Huyu ni Nsia Mbuya.
150,000.
Yako matatu.
Kuna mtu anataka askofu
mkubwa. Mimi nataka huyu mkubwa ndo atakula askofu.
Yuko wapi?
Huyu mkubwa. Shilingi 50,000 tena.
50,000 zingine ameongeza.
Mama ameongeza tena.
Askofu atakula kwa 250,000. Askofu anataka yule ndugu achukue yule jogoo, usimchukue wewe kwa 300,000. Jamaa anabishana na madhabahu.
Mama, nia ilikuwa ni njema, sijui wazo lilikuwa jema, hii kufikia lile wazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama alikuwa na mpango mkakati, lakini
Kwa sababu lengo ilikuwa yale askofu, basi sisi pamoja na huyo jogoo sasa tutakamilisha ile iwe milioni 1.
sema sasa nafanya mchezo top. Asante mama, nenda mama. Masia, Mungu akubariki. Piga picha hapo. Huyo mama. Subiri, mume wake yuko wapi? Mume yuko wapi?
Njoo pige picha mister.
Hata nami. Asante bwana. Amenipa jogoo. Namuomba sana Daudi Mng'ong'o unitembelee wiki ijayo. Njoo. Mtoto wa mchungaji. Asante bwana. Shukuru sana. Asante kwa kuwa na mke mwema. Lakini ndugu, baba una
Engineer Mbuya.
ni engineer. Mshukuru Mungu pia.
Kwa ajili ya mke wangu nitamshukuru Mungu kwa kuongeza pale zitakuwa 1,200,000.
Haleluya, asante sana. Asante. Mama Mbuya, hongera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Mrs. Beatrice Maria, mimi na mume wangu Kijo Maria.
Kijo Maria. Hey.
Mimi na familia yangu, yupo mume wangu namuomba.
Maria. Na mtoto wenu. Asante sana Beatrice.
Tunategemea kutoa milioni 1.
1,000,000. Asante sana Maria. Asante sana. Asante. Ni ile ya Machame. Hii mali ya Machame pita huko juzi bana. Mshukuru Mungu tu.
Semeje askofu?
Sababu tunajenga. Unaona mpaka unapata nafasi ya kukanyaga hapa kanisani. Sikumshukuru Mungu tu eti
Basi namshukuru Mungu kwa kuongeza 500,000 juu ya ahadi.
500,000. Asante sana Beatrice, Mungu akubariki sana. Asante sana. Msangi, karibuni. Sawa, Mungu awabariki sana. Asante mama. Akubariki sana. Ukiona, unajua kuna majina mengine familia ukuta kwa ovyo ovyo ujue. Kwa mfano Maria, sijai kutana na Maria ovyo ovyo. Asante sana. Kuta Maria alafu ovyo ovyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Labda itokee tu. Kuna Maria mwingine hapa jamani? Hawako ovyo sana Maria. Yupo Maria, hebu nyosha Maria na wewe. Hebu njoo mama. Hakuna Maria ovyo ovyo. Wahakikishie watu kwamba hakuna Maria ovyo ovyo. Nawafahamu akina Albert, Robert, si ndio? Nawafahamu, si washarika wangu. Hebu thibitishie. Wewe jina la kwanza nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maria ni familia ya baba na wazazi wangu, ila mimi naitwa Mr. and Mrs. Sinda.
Lakini ulizaliwa kwa kina Maria.
Nimezaliwa kwa kina Maria.
Sikiliza basi.
Kwa familia ya Maria tatoa 500,000 ya ukombozi wa ndugu zangu.
500,000, unaona yani? Mume ndio hapa. Malizia. Malizia. Maana na wewe ulikwenda kwa kina Maria kuoa.
Haleluya.
Si mshukuru Mungu kwa hilo.
Ni Amina, naongeza 200,000 na kwa 700,000.
Kwa hiyo jumla inakuwa milioni. Mungu awabariki. Jaza hapo 1,000,000. Hesabu sikufanya vizuri. Mambo ya kalkuleta hizi. Ni sawa nimesema ete? Nimesema ngapi jumla?
1,000,000.
1,000,000. Kumbe hesabu yangu na yake ni sawa. Mwalimu wetu alikuwa mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama.
Mimi naitwa Rose Mbilinyi.
Asante mama Mbili.
Naomba si tutoe 300,000.
300,000. Mungu akubariki sana.
Tulishatanguliza mbegu na sasa hivi tutatoa 500,000.
500,000. Asante sana. Tulikuwa tunateta hapa. Kesho wanaanza sinodi ya uchaguzi kule Bukoba. Na wanatoka huko Bachwa. Nikauliza unatoka kule kwa sababu namfahamu Bachwa mwingine kule. Asante sana. Kwa hiyo askofu, mimi nitakwenda kule. Unamshukuru Mungu kwa hilo? Mama sema, changanya humo mo.
Kwa kuwa askofu anaenda Bukoba, mimi naongeza 500,000.
Toa shukrani. Anaongeza 500,000 huyu mama. Pigieni makofi. Asante. Jumla inakuwa
1,000,000.
Milioni 1. Asante sana. Mungu awabariki. Na wewe yaani ukiona baba yupo mwite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Mrs. Matemba.
Matemba.
Naahidi kutoa 500,000.
Matemba kabisa yule marangu bwana.
Mr. and shemeji yangu
Yupi huyu? Huyu Lamek.
Lamek. Yeah.
Karibu Lamek. Ringa hiyo bwana. Asante sana. Kwa sababu Lamek yeye asante.
Nenda shemeji.
Msindikize shemeji bwana.
Twende.
Kanisa Zibiemerwa 200,000.
Biemerwa. Sio Biemerwa, ni Biemerwa. Si ndio? Natoa ngapi?
200,000.
Asante sana. Yupo Biemerwa? Amesafiri? Ameenda huko? Haya. Haya wako. Asante, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Mkunde Mono. Naomba mpenzi wangu Mono aje hapa.
Hey. Madhabahuni ni neema, ni baraka eti jamani. Ehe. Sema sasa.
Mimi na familia yangu tunatoa ng'ombe.
Ndio. Amina, Mungu awabariki sana. Asante sana. Baba, kuitwa na mama madhabahuni, acha sema kitu.
Tunatoa huyo ndama na 500,000 juu, keshi tunatoa 200,000.
Na 500,000 juu. Asante sana. Uende pale mezani mimi fedha sishiki, knowledge. Kuta mchungaji anashika hela au mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukatengeneza hata risiti za uongo. Ondokana nazo hizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Usishike. Amina.
Mi naitwa Mama Mchao, mi na familia yangu tutatoa 300,000.
Asante sana mama Mchao. Mungu akubariki.
Mimi na familia yangu tutatoa 500,000.
Asante mama. Asante. Msanya yupo? Anasoma. Aise, Mungu amjalie apate hiyo CPA. Asante sana. Tutapata muhasibu mwingine hapa. CPA. Mume wake huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nelson Matoo, mimi na familia yangu tutatoa shilingi 300,000.
Matoo. 300,000. Asante sana. Mpiga picha nao ungetaka kuchangia labda? Maana umepiga nyingi, si ndio? Au zitatolewa bure hizo picha? Zitatolewa bure? Watachangia eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwinjilisti Malisa nitatoa 300,000.
Malisa huko Tabata. Ndio ulikuwa Pemba wewe wakati fulani. Mungu akubariki Malisa. Asante sana. Nilisikia wakati wanatangaza, lakini sikujua ni Malisa huyo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Herlizen Mamkwe.
Mamko.
Mimi na mke wangu tutachangia shilingi milioni 1.
Asante sana mama. Ha? Ni ile ya kule kwa makundi? Kwa makundi kabisa? Haya, mama yuko wapi? Mke wako wewe ndio umeoa Dorcas. Ndio wewe? Hao wa milioni 2 kabisa hao bwana. Msiandike kwanza, subirini eh. Subirini msiandike sababu mtachafua karatasi. Wewe kule kule kwa makundi. Mtoto wa nani baba? Mama Kundi? Ah. Wako kiria wewe. Asante sana. Haya mama. Asante sana. Kwa hiyo yeye ameongezea 500,000, mimi nimeongezea 500,000. Kwa hiyo familia ya mama mkwe itatoa milioni 2. Hawa ni rafiki zangu sana eh? Picha njoo mama, picha tuna picha hii ni ya pekee sana hii. Ila una tabasamu tu hata kama sio huyu mama ni mnyenyekevu, msifikiri labda nini, ni mnyenyekevu sana. Kutoka Kokirie ni watu wanyenyekevu sana. Sema ile kipande yote mpaka kule Lole Mwika. Endelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Asante sana mamkwe. Mimi sikujua uko hapa bwana. Nimefurahi sana.
Naitwa Elizabeth Msangi, nimeshachangia 200,000, nitaongeza 300,000 iwe 500,000.
Asante mama Msangi. Asante sana. Mungu akubariki Msangi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Bupe Mwakalobo, nitatoa 200,000.
Vope Mwakarobo. Asante. Laki ngapi?
200,000.
Mingosea isoni hapo. 200,000 eh? Haya mama, kimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Neema Limo, nitachangia 300,000.
300,000, Neema Limo. Asante sana. Na uko kwenye kamati? Kamati inachukua mpaka wanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni Mbaga, nitatoa 300,000.
Eh? Ah, jumla inakuwa mama yuko wapi? Sasa wakina mama, unajua haya mambo msione kama mepesi. Anaweza mkarudi nyumbani wasema wenzangu waliitwa, wewe hukuniita. Njoo mama. Sogea hivi. Mama, sema na wewe sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Taongeza 200,000 iwe 500,000.
Kwa hiyo jumla inakuwa 500,000. Mungu akubariki sana. Asante sana. Oh, asante sana. Umefurahi sasa. Nenda na mume wako, mshike mkono mama. Ilikuwa jambo dogo lakini kwamba hivi mimi umenionaje? Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Gideon Ligate Sande. Mimi na familia yangu tutachangia shilingi milioni 1.
Asante. Wewe mtoto wa Ligati?
Ni mtoto wa Ligate na ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi katika usharika wetu.
Hii ya hapa.
Ndio.
Hey. Se. Kwa hiyo Kioso ile ni harambee tu Kioso eh? Ehe. Jamani, nimefurahi sana kukuta mtoto wa Ligati, ndugu yangu huyu bwana. Nashukuru sana bwana. Unakuja kusali mpaka wakakupa mwenyekiti. Nimefurahi sana. Hebu ongezeni 500,000, nimefurahi mno. Eh? Sijui niongeze tena. Gati. Mungu akubariki.
Mkewe yupo.
Una mke? Kaenda wapi? Ah, tunamwombea yeye na mtoto eh? Mungu awabariki. Anaitwa nani mtoto? Kairin. Umeshambatiza? Tutakuja kubatiza. Mungu akubariki sana. Sijui tuongeze pale. Asante. Aha. Alafu ninaomba wageni, mimi kuna wale ambao hawasali Tabata. Labda tusiseme wageni, manake kanisa si lile lile la KKKT eti.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambao hawasali hapa naomba waje, ambao hawasali hapa.
Naomba mke wangu aje.
Anaitwa nani mama? Kama machozi anakulengalenga na kuelewa. Sio kitu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na mume wangu na familia yetu tutatoa milioni 1.
1,000,000. Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Esther, Mungu akubariki sana. Kuna neno la hata Bwana asifiwe tu itatosha eh.
Bwana asifiwe. Nitaongeza 200,000.
Amen. Unaongeza 200,000. Haya, nenda na mke eh? Ehe. Mungu awabariki. Aisee, nenda na mke wako bwana. Naomba tuende. Aha, sasa naomba ndugu yetu Frank Mbando aweze kutamka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pamoja na familia yangu
Unajua akiwa yeye akienda sharika zingine huwa anaongozana na mke wake, lakini hapa kanisani si, ingawa mimi nilimuona mke wake, alafu mke wake ni mwenyekiti wa wanawake wote, si ndio? Ameshatoka kwenye ibada au ametoroka?
namwomba Ivoni aje.
Asante. Wapige picha hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu tutachanga shilingi milioni 5.
5,000,000. Asante sana. Asante sana.
Halafu kuna rafiki zangu.
Yaani mpaka yani ulivyotamka mpaka wale mpaka yani akafanya yule amevaa sare na dada pale wamekaa. Yaani baba yule ameifurahia sana 5,000,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuona.
Kuna rafiki zangu niliwapa kadi ya mwaliko, kadi za mwaliko, wakashindwa kufika, ila wamenipigia simu.
Ndio. Ehe.
Kuna mmoja anaitwa Huseni Hamadi, ndio wameahidi shilingi, Huseni Hamadi shilingi milioni 1.
Wamepiga tukio hapa hapa kanisani. Ukuzima simu. Hussein Hamad 1,000,000. Asante sana.
Kuna Mohamed Slaibi shilingi 500,000. Alafu kuna Neema Limo shilingi 200,000.
Kuna rafiki zangu niliwapa kadi pia, na nashukuru Mungu wameitikia wito, wamekuja. Nitaomba nimwite mmoja mmoja, atasema then atarudi kukaa.
Waje hapa. Ita mmoja mmoja.
Namuomba Fredi Mwailenge, anatoka usharika wa Salasala.
Fred Mwailenge. Anaishi Salasala, lakini umehama Kurasini? Usharika Kurasini? Eh? Bado uko Kurasini, ila unaishi Salasala. Tunawafahamu. Ha? Haya, endelea. Fred Mwailenge, Fred Ezekia Mwailenge, si ndio?
Bwana asifiwe. Ndio.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu tutachanga milioni 1.
Ndio. 1,000,000. Asante sana Fred. Mungu akubariki sana. Yaani siku utakapomwona Fred anacheka, jue yaani yeye ameumbwa hivyo ni sababu ni auditor.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mwingine pia anaitwa Geoffrey Luiza Mugisha, naomba soge mbele.
Mugisha. Hapo samahani, naomba mtulie sana hapa. Sababu kumbe amekuja Geoffrey. Hebu naomba mtulie msikilize sasa. Hebu sema kweli kweli.
Bwana asifiwe. Mimi nimetumwa kwa niaba ya watoto wangu kwa sababu leo tunajenga nyumba ya watoto.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo natolea matoleo haya kwa niaba ya watoto, na baba na mama nitaitoa.
Aha. Ndio. Amen. Amina.
Kwa hiyo kwa upande wa watoto natoa milioni 2,
2,000,000. Kila milioni moja moja.
kila mmoja anatoa milioni moja moja wawili.
Una watoto wawili. Sasa Mungu angekupa wengi. Yaani kila mtoto milioni. Say. Na Mungu akubariki kupata wengine.
Halo.
Endelea.
Mimi na mke wangu yuko masomoni, tutatoa tena milioni moja moja, kwa hiyo jumla milioni 2 tena.
Ndio. Moja moja. Hapo usiongeze, yani mke wako mmoja na wewe. Sawa.
Ya mwisho, baba mchungaji, nilisikia ulikuwa na watoto wa baba askofu samani kwa Mtoni.
Wewe kule Mtoni.
Kwa hiyo naomba kwa niaba yao niwatolee milioni 1.
1,000,000. Wa Mtoni wamewachangia jamani. Bwana asifiwe.
Kwa jumla milioni 5.
5,000,000. Yaani ile milioni ni watoto wa Mtoni wanachangia Tabata. Mungu awabariki. Asante sana Mugisha. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiwa na marafiki wa namna hii wazuri eti.
Namwomba Job Kiori tafadhali.
Job Kiwori. Job Kiwori. Wewe ni msharika wa Keko, si ndio? Aha, sawa. Keko.
Bwana Yesu asifiwe.
Na unakaa karibu kule karibu na Chamazi kule. Yes. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitachangia shilingi milioni 1.
1,000,000 Job Kiwori. Asante sana. Tupe mkono Job. Mungu akubariki sana.
Naomba nimwite rafiki yetu mwingine Boni Tem.
Boni Tem. Asante sana. Boni Tem, asante sana. Naomba mtulie, mtulie jamani, naomba.
Mimi na familia yangu tutachangia 500,000.
500,000. Boni. Asante sana Boni Tem. Tem ile ile yako.
Bwana Yesu asifiwe. Namwomba, huyu ni mtumishi wa diocese lakini rafiki yangu pia. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha hapa mbele Bwana Ibrahim Mwangalaba, mkurugenzi wa Maendeleo Bank.
Asante sana. Yeye huyu. Asante sana. Karibu Mwangalaba. Huyu ni rafiki yake huyu nani? Ni mteja wenu mzuri. Asante sana. Mama, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mr. and Mrs. Ibrahim Mwangalaba, milioni 1.
1,000,000. Na mnasali Temboni eti? Wako Temboni hao. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mwangalaba, asante kwa kutuletea mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namwomba Bwana Edward Urio, huyu ni rafiki yangu sana, ni ndugu yangu, ni msharika, alikuwa Kigogo, sasa hivi yuko Tabata nje ndani, lakini atakuja. Namwomba sogee mbele.
Urio hayupo hapa namfahamu.
Edward John Urio.
Karibu sana Urio. Na baba wanaweza kubeba watoto, jua upendo upo.
Bwana Yesu asifiwe.
Anafanya hivi hata nyumbani eh?
Mimi ni
Sijui hadharani.
msharika wa hapa Tabata. Naitwa ndugu Edward John Urio. Sisi tunachanganya na shukrani pia, kwa sababu Mungu ametufanyia mambo mengi mazuri sana. Mimi na familia yangu tunatoa shilingi milioni 10.
Amen. Tulie jamani, Bwana asifiwe. Asante sana.
Leo tutapunguza shilingi milioni 5.
Mama, pokea. Amina. Asante sana. Mungu awabariki. Nataka picha na askofu. Njoo. Asante sana. Hebu piga vizuri ya milioni 10. Tuseme ule ukweli bwana. Frank Mbando. Tafuta marafiki wazuri ndio kama hao. Bwana asifiwe. Mama, hebu mrudi hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua mimi nafahamu kwa nini wanamshukuru Mungu. Mungu amewapigania sana hawa. Na Mungu anapokugusa na unapomrudishia shukrani, anakujua kabisa kwamba wewe unamheshimu kwa yale aliyoyatenda. Mungu awabariki sana.